Mambo vipi mwana N-Media TV? Chapisho lililopita nilikuletea simulizi kidogo kuhusiana na tukio ambalo liliwahi kutokea mwaka 2013 Januari 19 pale jijini Sofia nchini Bulgaria, ambapo lilitokea jaribio la mauaji dhidi ya Ahmed Dogan, mwenyekiti wa chama cha upinzani cha Movement for Rights and Freedom, yani DPS, wakati akihutubia mkutano wa chama. Na nilikujuza tu kwamba moja kati ya mtu ambaye alijaribu kufanya tukio hilo la mauaji alikamatwa, na lengo lake kubwa la kufanya matukio hayo ilikuwa ni kutaka tu kumuonyesha Bwana Dogan kwamba yeye sio untouchable, kwamba hawezi kufikika, isipokuwa mtu yoyote anaweza kumfikia na akaweza kufanya chochote atakacho, kama yeye alivyotaka kujaribu kuweza kumuua. Sasa tukiachana na mambo ya mwaka 2013 ya pale Bulgaria Sofia, hebu leo tusafiri kidogo, tusafiri na turudi nyuma kwa miaka kadhaa, na safari yetu inaturudisha moja kwa moja miaka fulani, kipindi cha vita baridi. Jasusi bora kabisa wa muda wote wa KGB, yani shirika la ujasusi la Umoja Kisoviet, kwa sasa inajulikana kama Urusi, alifika ofisini kwa Kanali Alexandrov, yani ambaye alikuwa ni mkuu wake. Huyu mwamba baada ya kuweza kufika alipokelewa kwa shangwe kubwa kwelikweli, baada ya kufanikisha operesheni ngumu kwelikweli ya kuweza kumuondoa kiongozi mkubwa wa Ukraine aliyekuwa akiishi nchini Ujerumani ya Magharibi. Na ilikuwa ni operesheni ngumu kwelikweli kwa sababu kadhaa. Moja, kwanza ilikuwa ni nje ya nchi. Mbili, mlengwa wake, yani huyo kiongozi wa Ukraine, alikuwa analindwa masaa 24 na CIA, yani shirika la ujasusi la Marekani, lakini pia alikuwa analindwa na MI6, shirika la ujasusi nchini Uingereza. Sio hayo tu, bado mlengwa alikuwa analindwa na BND, yani shirika la ujasusi la Ujerumani Magharibi. Lakini ya tatu ni kwamba huyu jasusi katili alifanikiwa kumuua ndani ya sela yao iliyokuwa inajulikana kama Kill in Natural Cause, yani unaua bila kuacha alama yoyote, ili baadaye uchunguzi ukifanyika usionyeshe amekufa kwa kushambuliwa, bali ionyeshe kuwa amekufa kwa kifo cha kawaida kabisa. Baada ya kupongezwa, wakazungumza mawili matatu na mkuu wake wa kazi juu ya jinsi alivyoweza kufanikiwa kuweza kufanya mauaji hayo akitumia sela yao ya Kill in Natural Cause, na kuambia kwamba imefanikiwa, maana hata CIA na washirika wake wamejua kwamba mtu huyo amekufa kikawaida kabisa, jasusi muuaji, yani professional assassination. Katika maongezi yao akachomekea kilichomleta kwa kumwambia mkubwa wake wa kazi kwamba amepata mchumba raia wa Ujerumani Mashariki na anahitaji kumuoa. Kanali Alexandrov akamwambia hicho kitu hakiwezekani kwa kuwa anapaswa kuoa jasusi mwenzie tena wa Urusi ili kuweza kulinda kazi za mauaji ambazo amekuwa akizifanya kila siku, ikizingatiwa pia kwamba kibarua kingine kigumu zaidi cha kumuua kiongozi mkubwa kabisa wa Ukraine ambaye ndiye aliyekuwa analindwa zaidi na CIA pamoja na MI6 bila kuwasahau BND kiko njiani kinafata kwa sasa. Jasusi muuaji akanuna na akakasirika sana kwa Kanali Alexandrov kuweza kumkatalia. Sasa mwamba Alexandrov, kwa kuonyesha kwamba hamzibii furaha yake mwamba, akapeleka hili swala mezani kwa wakubwa wake zaidi, ambao nao wakapinga na kutoa orodha ya majasusi wao wa kike ambao mwamba anaweza akajichagulia yeyote yule ili tu aweze kumuoa. Lakini kumbuka, lengo kubwa ni kwamba hawataki aweze kumuoa mwanamke kutoka Ujerumani. Jasusi muuaji kutoka katika kikundi cha KGB akataarifiwa msimamo wa wakubwa, bado hakuwaelewa. Akajiuliza kwa nini yeye tu wakati majasusi wengine wanaoa wanapopataka. Hapa jasusi muuaji alisahau kwamba toka KGB kuundwa haijawahi kupata jasusi muuaji bora kama yeye, ndio maana analindwa kwa kiasi kikubwa. Ikabidi wakubwa wa KGB kukaa kikao kujadili, na mwisho wa siku wakapitisha ombi lake, ila kwa masharti manne. Moja, mchumba wake abadilishiwe uraia. Mbili, mchumba wake atasajiliwa kuwa jasusi wa KGB kwa kazi moja ya kumsaidia mume wake. Tatu, wote wataishi Moscow na hawataruhusiwa maishani mwao kutoka jijini humo kwa pamoja, yaani akitoka mmoja lazima mwingine abaki. Hii ni sehemu ya kwanza ya jasusi muuaji kutoka kunako kikundi cha KGB. Usiache kusubscribe, kushare pamoja na kulike N-Media TV kwa ajili ya mwendelezo wa makala hii.